Ndio watu wanayajua zaidi kuliko yale majina yao ya Kiislamu. Na huyu Schneider alifanya makubwa sana. Schneider yeye mwaka 1950 alisimamia mapinduzi ndani ya Tanganyika African Association, na wakati huo kaka yake katikati ya vita vya pili vya dunia, kaka yake ndiyo alikuwa president wa African Association, lakini Schneider alikuwa na hamu ya kuona kuwa uongozi huu hauwezi kufanya haya yaliyotakiwa, kuwaondoa Waingereza ukoloni katika nchi yetu, hiki chama cha TAA kiwe chama cha siasa. Namwambia kaka, bwana, toka toka toka, tuwachague vijana. Na huyu Schneider alikuwa vile vile ndiyo mwandishi wa mufti wa Tanganyika Sheikh Hassan bin Amir. Na Wajerumani walifanya jambo moja la shaka sana kwa askari wao kwa askari, ni kuwa wanasomesha na baba zao na wakasomesha na watu wao vizuri. Shule ilikuwa pale Ocean Road vizuri sana mpaka darasa la sita, wakati huo kusoma darasa la sita, na wote hawa wakisema Kijerumani kama maji. Huyu Schneider Abdullah Hassan ndio alikuwa mwandishi wa Sheikh Hassan bin Amir, na wazee wao waliosomesha vizuri vile vile dini yao. Kuwa mwandishi wa Sheikh Hassan bin Amir hachukuliwi mtu mgumu, anachukuliwa mtu hali mtu mwenye akili soma. Lakini hii history hii huwezi kukuta popote inaelezwa, na alifanikiwa Schneider kuleta mabadiliko, wakaleta vijana katika uongozi wa TAA mwaka 1950. Rais alikuwa Dr. Vedasto Feruzi, kijana kutoka Bukoba, daktari walikuwa watano madaktari wote kwa hai, na secretary alikuwa Abdul Wahid Clive Sykes. Sasa nadhani unauona ushawishi wa hawa wazungu waliotoka Inhambane kwa Likuni Mozambiki katika harakati za kupambana na ukoloni Tanganyika. Huenda historia hii iliwasumbua wengine kuona kwamba hawa watu hawakutoka hapa, asili yao Mozambiki, lakini Waislamu hawa hawa vile vile ndio waliunda Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, na katika hao waasisi wa Jamiatul Islamia fi Tanganyika 1929 mle sasa ndio wamekusanyika wenyewe wazao hapa, Wazaramo, Wangindo, Wafiji pamoja na Wanubi na Wazulu, wakafanya Jamiatul Islamia. Na kwa nini wameleta Jamiatul Islamia Tanganyika? Kwanza walitaka wajenge shule vile vile ili watoto wao wasome. Na siseme mtu kama Waislamu hawathamini elimu. Wangekuwa wathamini elimu wasingetaka kujenga chuo kikuu mwaka 1928, na kama East African Muslim Welfare Society isingefungiwa ikavunjwa na serikali, sisi leo tungekuwa tuna chuo kikuu miaka 50. Na kwa ajili nyinyi wasomi, uzuri mnaposoma na wasomi wana uwezo wa kufikiri. Leo tungekuwa Hali gani kama sisi tungekuwa na chuo kikuu huu mwaka wa 50? Na kwa nini hata pale walipotushindisha kwa tumeshindwa kujenga chuo kikuu kwa sababu utashi yetu imevunjwa, tulipojitahidi kufanya juhudi nyingine vile vile zikawa zinahukumiwa. Hili jambo ni muhimu, si historia ambayo mimi napenda sana kuisema, lakini kama sikuambieni itakuwa mimi kwanza nimejifanyia mwenyewe khiana na nimekufanyia nyinyi khiana. Muhimu mkajua. Tumesema kuwa mchango wa Waislamu katika uhuru wa Tanzania, mchango wa Waislamu ndio huu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofika Dar es Salaam kuja kufanya kazi ualimu mkuu, watu wa kwanza kumpokea walikuwa Waislamu. Ngoja nikwambieni hali ya mji wa Dar es Salaam kwa mwaka 1950 ilikuwaje. Waingereza katika fikra zao wagawe watawale, waligawanya hii Dar es Salaam kwa misingi ya rangi. Walioweka Waafrika wa Kristo Mission Quarter, hata jina lenyewe unaiona inaitwa Mission Quarter, yaani mahali wanapoishi Wakristo, na ndio mji huu wa Afrika huu Dar es Salaam hii ndio sehemu pekee yake kulikuwa na kanisa mpaka leo lipo mtaa wa Masasi pale. Alafu hii Mission Quarter inaanzia pale nyuma Msimbazi, kama unakuja huku Ilala, pana kunamalizikia pale inapoanza kiwanda cha Breweries, ile yote ndio Mission Quarter. Alafu Kariakoo unaanza Msimbazi pale, nenda mpaka Pugu Road, siku zile kitu R Street, na kushoto nenda mpaka Morogoro Road, nenda mpaka Mnazi Mmoja. Ile ilikuwa Kariakoo na gerezani yake pale, Waislamu watupu wenye mji. Alafu unapovuka sasa Mnazi Mmoja, ile sehemu waliowekea Wahindi na kule baharini Oyster Bay ndio kwa wenyewe watawala wa Uingereza. Sasa wakati Mwalimu Nyerere anafika Dar es Salaam, hali ilikuwa hii: ukienda kutaka chumba cha kupanga, kwanza mwenye nyumba atakujua dini yako, na akijua si Muislamu hakupi chumba, hata kama vipi, atakushauri uende Mission Quarter, kule atapata chumba ili akae na watu wenye imani sawa na yeye. Huu ndio ulikuwa ubaguzi. Mwalimu Nyerere amefika Dar es Salaam 1912, mtu alimpokea na wakajuana kwa karibu sana ni Abdu Said. Na katika hali hii si tu Abdu alimpokea, hata pale alipoacha kazi Mwalimu Nyerere alikwenda kuishi nyumbani kwa Abdu Said, Mkristo. Haya ndiyo mapenzi yetu ya Kiislamu, ndiyo udugu ambao wazee wetu waliweka kwa sisi. Hatukubali kufitinishwa na Waingereza, na wakuishia hapo tu. Kuna kisa kirefu katika Kaa wanataka kuunda chama cha tano. Sasa.